Ebana, mambo vipi ndugu mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tena tunaendelea kuzitazama zile ambazo zinaendelea kuhappen na kutenda sana katika mitandao ya kijamii, hasa kuna klabu yako pendwa ya Young Africans ambapo tayari wameshakwisha kuweka wazi juu ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kusajiliwa katika dirisha hili la uhamisho hapo katika klabu yako ya Young Africans. Ebana, klabu ya Young Africans ipo serious sana katika kufuatilia upatikanaji wa kiungo mshambuliaji ambaye anaitwa Imouren Hassan katika dirisha hili la uhamisho. Lakini ikumbuke kwamba pia katika timu za hapa Tanzania Simba nao wako mbio sana katika kuhakikisha wanapata huduma ya kiungo mshambuliaji huyu. Lakini pia si hivyo, Kaizer Chiefs nao, Zamalek pia na vilabu kadha ambavyo vinatajwa vya Ulaya vinatajwa kuhakikisha kwamba pia wanampata kiungo huyu ambaye anatoka katika klabu ya Lotto FC. Kumbuka kwamba Young Africans si mara ya kwanza kumfuatilia mwamba huyu. Kumbuka katika dirisha kubwa la usajili Young Africans walishindwa kutokana na diri la mchezaji huyu kuongezeka mara baada ya timu kadhaa na vilabu kadhaa kuhakikisha kwamba wanamtolea macho kiungo mshambuliaji huyu ambaye anatajwa sasa kujiunga na klabu ya Young Africans, ambapo kwa uhamisho wa dirisha hili dogo uhamisho wa wachezaji kadha wa kadha umeshakwisha kukamilika na taarifa zao tayari nimeshakwisha kukuletea kwamba huenda kweli wachezaji kadha wa kadha wakaweza kujiunga na klabu ya Young Africans. Si hivyo tu, Feitoto Faisal Salum bwana ni moja kati ya wachezaji ambao ni pendwa sana katika klabu ya Young Africans na wachezaji ambao wameacha, huwezi ukawazungumza vibaya katika klabu ya Young Africans. Ni wachezaji ambao wameacha alama katika kikosi cha Young Africans katika mafanikio ya kocha Ardin Nasr Nabi na Miguel Gamondi kwa upande wa klabu ya Young Africans hawawezi wakamsahau mwamba huyu. Na moja kati ya vitu ambavyo vinamuumiza kichwa Engineer Hersi Said ni kuhakikisha kwamba anamrudisha mwamba huyu katika ubora wake. Lakini si hivyo tu, Simba nao pia wanamnyemelea kwa ukaribu kabisa na wanatajwa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Engineer Hersi vinamnyima usingizi ni kwamba Simba wanahitaji huduma ya mwamba huyu ambaye anakichapa kwa sasa katika klabu ya Azam FC ambao wanashiriki katika ligi kuu ya Tanzania bara, NBC Premier League. Lakini kwa taarifa za kikachelo za ndani kabisa za kutoka katika klabu ya Young Africans zinaeleza kwamba mazungumzo na mchezaji huyu yamefikia pazuri. Huenda katika dirisha hili dogo la usajili Young Africans wanaweza wakamwaga mkwanja mrefu katika klabu ya Azam FC na kuhakikisha kwamba wanamrejesha mwamba huyu ambaye alitesa klabu ambaye alivitesa vilabu kadha hapa katika ligi kuu Tanzania bara. Je, atakavyorejea katika klabu ya Young Africans, Aziz Ki ataendelea kupata namba, kwa sababu pia katika upande wa Ardin Nasri Nabi, Aziz Ki aliwekwa nje na mwamba huyu. Aziz Ki hakuonekana kwa kipindi hicho kwa sababu namba yake ilikamatwa vizuri kabisa vyema na Faisal Salum, mzee wa mashuti na bakola zake. Basi katika upande wa Young Africans bado wanazikumbuka na ndio maana wamepata hamu ya kumrejesha mwamba huyu hapa ambaye anatikisa katika ligi kuu Tanzania bara. Na katika msimu uliokwisha kupita bwana, mchezaji huyu alikuwa anakinyemelea kiatu cha ufungaji bora, ambapo pia Stephane Aziz Ki wa klabu ya Young Africans alimzidi kwa bao moja katika mechi ya mwisho kabisa. Hali hii isingekuwa hivyo basi Faisal Salum angekuwa ni mfungaji bora katika ligi yetu ya hapa Tanzania NBC Premier League. Bana, moto kwa Pacome Zouzoua, moto kwa Clement Mzize umewaka. Clement Mzize katika mechi 14 ambazo amecheza amejizorea magoli yake 6 na asisti 2 ambazo Clement Mzize amezikusanya. Kumbuka kwamba katika msimu ulioisha Mzize alikuwa Alipachikia mabao 7 katika msimu uliokwisha kukamilika. Lakini kwa sasa katika raundi ya kwanza imeshakwisha kukamilika, Young Africans wakiwa kwa upande wa Clement Mzize akiwa amefunga magoli 6, likisalia bao moja tu kufikisha rekodi yake aliyo itengeneza katika msimu uliopita. Lakini si hivyo tu kwa Pacome Zouzoua ambaye pia naye anatajwa kuwasha moto wake vibaya sana katika klabu ya Young Africans. Kwa sasa unaambiwa kwamba Pacome Zouzoua katika michezo 15 ambayo Young Africans wamecheza, amefunga mabao 5, ana assist 4, amehusika katika mabao 9 na amekuwa mchezaji bora wa mechi mara 2. Ni mafanikio makubwa sana kwa Pacome Zouzoua. Haya yanakuja mara baada ya kiwango chake kurejea katika utimamu wake na kuhakikisha kwamba anafanya makubwa ambayo si mapya kwa wenyeji wa jiji, labda yatakuwa mageni kwa wageni wa jiji. Kiukweli Pacome Zouzoua amefanya makubwa sana, lakini anachokifanya ni mwendelezo tu wa pale alipoishia. Lakini kwa takwimu hizi tunamuona kwamba Pacome Zouzoua anaweza akaja kuwa ni mchezaji hatari, na haya yamekuja mara baada ya mchezaji huyu kubakisha miezi 6 katika mkataba wake. Je, anayafanya haya kwa sababu ili kuwaonyesha Young Africans kwamba ana uwezo mkubwa wa kuendelea kusalia katika kikosi cha Young Africans, au anayafanya haya kwa sababu ya kuonyesha soko, kujitengenezea soko ili katika msimu wa dirisha kubwa la usajili itakapofika mchezaji huyu aweze kutazamwa na vilabu vikubwa barani Afrika, kama jinsi ambavyo mchezaji huyu alishawahi kufanya exclusive interview na akazungumza juu ya ndoto zake. Anayawaza kwamba kuwa mchezaji mkubwa Afrika na anawaza kwamba kuwa mchezaji bora katika kikosi cha Young Africans, hata siku akiondoka basi aimbwe kama anavyoimbwa Mayele katika kikosi cha Young Africans. Ikumbuke kwamba uwezo wa Pacome ni mzuri na huenda ikawa hivyo kama jinsi ambavyo yeye mwenyewe Pacome Zouzoua anazungumzia kwamba anaweza akaacha alama katika kikosi cha Young Africans. Bana, kama ndo unajiunga nasi hapa ni HNT Media, lakini kama ndo huja subscribe basi nikwambie umeshakwisha kupitwa na taarifa nyingi ambazo tumeshakwisha kukuletea. Ili usiendelee kupitwa na taarifa nyingi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia ifate alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni, iruhusu kwa kufanya hivyo kutokufanya wewe uendelee kupata taarifa katika simu yako hapo kutoka hapa HNT Media. Wewe kazi yako utazitazama tukiwa sehemu yoyote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa muda wote ulikuwa nami na hii hapa ni HNT Media. Endelea kutufuatilia katika update zijazo juu ya sajili na wachezaji ambao Young Africans watawatambulisha siku ya kesho. Bye bye.